Du, Mayele na Bangala, Yanga inaendelea kupambana kumrejesha kundini kiungo wao fundi Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto, lakini wakati hali haijapoa kuna tishio jipya tena limeshuka klabuni hapo, masta wao wakubwa wawili nao wakitakiwa na klabu nyingine. Taarifa kutoka ndani ya Yanga ni kwamba mabosi wa juu wa klabu hiyo Jumapili walinasa taarifa nzito wakipata uhakika kwamba mshambuliaji wao Fiston Mayele anapigiwa hesabu kali za kutakiwa na klabu bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho Afrika RS Berkane. Berkane inasaka striker hatari anayejua kufunga na akili yao imetua kwa Mayele ambaye amekuwa bora sana msimu huu, hivyo alianza kuwashawishi watu wa karibu wa nyota huyo ili avunje au kununua mkataba wake kisha ampe pesa ndefu ambayo ataishangaa. Inaelezwa Mayele ametengewa kiasi cha dola 550,000 kama atakubaliana kuvunja mkataba wake na Yanga ili atue haraka nchini Morocco. Na nukuu alichokizungumza: kuna mawakala alifanya kazi na Mayele huko nyuma, hao ndio amepewa kazi ya kumshawishi atutingishie ili avunje mkataba na Yanga, na kama atashindwa basi aununue, alisema mmoja mabosi wa juu kabisa wa Yanga. Mbali na Mayele, mkongomani mwenzake naye Yannick Bangala ambaye naye aliongeza mkataba kama mshambuliaji huyo hivi karibuni, naye kuna taarifa za uhakika kuwa tajiri mmoja wa Simba anamsumbua akitaka kumhamishia upande wa pili. Yanga inafahamu kuwa Bangala ameulizwa maswali kuhusu mkataba wake na kumuuliza kama ameshapewa fedha zote au hajapewa kabisa ili wampenyezee ofa ya kufuru kuja kuungana na Henock Inonga. Na nukuu alichokizungumza hapa ndani ya Simba, nao wametuma salamu zao kwa Bangala, wanamtaka. Tunajua kila kitu ambacho anakifanya, tunawasubiria tuone mwisho wao, kilisema chanzo hicho. Hata hivyo, mabosi wa Yanga wanaendelea kupambana kuhakikisha mastaa hao wanasalia, akiwemo pia beki mzawa Dickson Job ambaye mkataba wake unaelekea mwishoni. Yanga tayari imeshakaa na Job kuhakikisha anasalia, ambapo chombo kimoja cha habari nchini kinafahamu huenda wiki hii wakamsainisha dili nono. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za michezo mara tu zinapotoka.